Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa Marechal TV. Matumaini yangu ni kwamba mzima wa afya popote pale ulipo. Leo niko mtaa fulani hivi wa Mecca Ministry. Ni kati ya moja ya shule ambayo inatoa elimu ya lugha ya Kiingereza. Sasa tumeweza kukutana na moja sisi wahitimu wamehitimu, lakini hakuna mwanamke hata mmoja. Wanawake huwa inakuwa ni adimu sana kufikia kuhitimu. Tatizo kubwa inakuwaga wapi kwa watoto wa kike kutokumaliza shule hapa?
Yaani mimi naweza nikasema kuwa uwaga wajitumi tu, uwaga wajitumi, ni wavivu sana. So kitu cha kwanza naweza nikawaambia, believe in yourself. Everything can be easy if you are believing in yourself. Yeah, I can say that only.
Kwa hiyo unamaanisha nini kwa wale ambao hawaelewi lugha za Kizungu?
Yaani ambacho nawaambia hapa, wajiamini wenyewe. Jiamini mwenyewe, ukijiamini mwenyewe, kila kitu kinaweza kuwa rahisi ukijiamini peke yako. Yeah.
Hapa kidogo tutamani kwanza kujua ODC upo single au una mtu wako, au tutamani kwanza kujua kwanza ODC kwanza kwa upande wake.
Mi naweza nikakwambia kama mi ni single maana sijaolewa, ila nina mpenzi. Yeah.
Kwa hiyo hautaki kumchanga na mwingine?
Hamna, siwezi nikafanya kitu kama hicho, kuchanga watu wawili kwa mkupuo, hapana, so maisha yangu.
Neno moja kwa mpenzi wako.
Mpenzi wangu popote alipo, nampenda. I love you so much my boyfriends.
Unaweza kumtaja jina yake, unaweza ukatuambia ni nani?
No, mi nafanya private love, no public.
Kwa nini? Sasa hapa tuna ka challenge kidogo Odesi, kwa kuwa ni ka sentence kadogo tu ka lugha ya Kiswahili, tunatakiwa tuwekee nako kwa lugha ya Kiingereza ili uaminishe watu kweli Odesi aliweza kusoma Mecca Ministry tayari.
Okay, nipo tayari, I can try.
You can try.
Yeah.
Sasa hii sentence unaweza kuiwekaje kwa lugha ya Kiingereza? Siku za mwezi ni 40.
The day of I forget.
Try again, try again, try again.
Yeah.
Upo njiani.
You may cut it.
Yes.
Yeah.
I gotta cut, I gotta cut.
Okay. Yeah. Let me think. Then I gonna give you answers.
Odesi, usituangushe Odesi. Wewe ni graduate. Ushamaliza hapa sasa. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza
The day of Westila is foreign only.
Is foreign only.
Yeah.
Yes, umeweza kusikia.
The day of Westila is foreign.
Is foreign.
Yeah.
The day of Stila is foreign.
Yeah, the day of Stila is foreign only.
Una neno gani la kuambia wapenzi watazamaji wa Marechal TV?
Yaani kwa mimi naweza nikawaambia kwa sababu hapa tupo Meka, na kama tupo Meka, mi waga nataka mtu ambaye anajituma na ambaye anasoma. Kwa hiyo naweza nikawaita wote waje wasome Meka, angalau wajue lugha ya Kiingereza, maana hii lugha ni international language. Kwa hiyo naweza nikawaita tu waje wasome kwanza. Watu wakisoma ndo wanajilinganisha na mimi, maana mimi naweza nikawaambia no one can challenge me. Yeah, I speak English everywhere because I study at Mecca Ministries.
Wengi wanasema kwamba Mecca Ministry wanakimbia kutokana na adhabu kali ambazo zilizopo hapa. Wewe kwako kama mwanafunzi ambaye uliweza kusomea hapa, unaweza kuambia vipi?
Yeah, hakunaga kitu ambacho kinaundwa bila sheria. Kwa hiyo Mecca kuna sheria nzuri, mimi mwenyewe nilizipenda maana zinatuelimisha na kutunyoosha. Kwa hiyo naweza nikasema Mecca ni good sana. Yeah, haina tatizo lolote. Ambaye anakimbia ni yule ambaye alikuja bila malengo.
Okay.
Yeah.
Guys, huu umeweza kusikia maneno kutoka kwa Odesi, ni miongoni mwa wanafunzi walioweza kusomea Mecca Ministry. Ameweza kushuhudia kwamba Mecca Ministry ukitaka kusoma, kama una nia kusoma, hakuna masharti magumu. Kiingereza kinasaidia sana, yeye mwenyewe hapa kimeshaanza kumsaidia. Baada ya siku ataajiriwa hapa, anaanza kupata maokoto kidogo kidogo. Asante kwamba ulikuwa nami kuanzia time ile pale minute ya offshore memorize_255, bila kusahau hapa ni Marechal TV.